The Catholic Church is the voice of the voiceless. Ni sauti ya wanyonge. Father akiongea hapa ama baba askofu, vile baba askofu mkuu Muheria ameongea kusema kuna shida na SHA. Hiyo kanisa haifanyi siasa. Kanisa iko inaambia serikali hii SHA haifanyi, rekebisha. And that is why we are saying when we question about the failure ya SHA, mambo ya housing levy na mambo mengine, Father, hatufanyi siasa. We want to know the truth. Tulisema tuongeze ushuru ili tusikope pesa, lakini tumeongeza ushuru na bado tunakopa pesa. Sasa Wakenya wanajiuliza hizi pesa zinaenda wapi? When the Catholic Church says pesa zinaporwa, mkaguzi wa vitabu za serikali amesema audit inaonyesha 1.3 trillion shillings zimetolewa kwenye kofa za serikali na hazijulikani zimeenda wapi. Hapo kanisa haifanyi siasa, inauliza ijue ukweli. You are taxing Kenyans, where are you taking the Kenyans money? Magavana makaunti wanalia hawapati pesa. Walimu ndio hao wanaenda strike hawapati pesa. Wauguzi ndio hao wanalia hawapati pesa. Demonstrations are going on, lakini wanauliza hizi pesa zinaenda wapi? Sasa tumeanza kuelezwa pesa hizi za SHA ambayo the Catholic Church has questioned, pesa za housing levy that the church has questioned. Kumbe hizi pesa ziko zinaenda kwa mifuko za watu binafsi. And we have every right, Father, as Catholics, as the church, to question where this money is going. Tumekuwa na mkutano siku ya leo, asubuhi ya leo, tukiwa viongozi wa upinzani na vile wenzetu pia wanakuwa na consultations kuingia serikalini ama kupanua serikali. Nasi pia tumeanza kuwa na consultations zetu kuunda ama kupanua upinzani ili kutetea Wakenya. So leo tumekuwa kwa maongezi kwa mkutano wetu wa tatu wa kuendelea kujipanga, tuone vile tunaweza unda a broad-based opposition coalition, the People's Coalition, ambayo itaendelea kutetea wananchi haswa kwa mambo ya ufisadi ambao umeonekana kwa uwazi ya kwamba pesa trilioni 1 na bilioni 300 zinaweza zikaondolewa kwenye hazina ya taifa letu bila kujulikana zimetolewa kivipi na zimeenda wapi. Hili ni swala la kuhuzunisha sana. Tukisikia mambo ya e-Citizen ambao tumesikia Mheshimiwa Rais akisukuma sana, tunaelezwa ya kwamba pia ni mambo ambayo yako kwa mikono ya watu binafsi. Mambo ya housing levy, pesa hizi pia tunaambiwa sasa zinaingia kwa mikono ya watu binafsi baada ya watu kufinywa kulipa ushuru zaidi, na tunaelezwa sasa hizo pesa zinachukuliwa kuwa invested pahala pengine kwa treasury bills na zingine bila uwazi na uwajibikaji kwa Wakenya ambao wametozwa ushuru huu. So haya ndio mambo tunaanza kusema pesa za umma, ushuru wa wananchi ambao umetolewa na kwa njia ya kulazimisha wananchi. Lazima serikali hii iwajibike kwa wananchi wa Kenya, wajue pesa hizi zinaenda wapi. Leo tumeanza kupata jibu ya kwamba hizi pesa zimeanza kufujwa na zinaingia kwa mifuko ya watu binafsi. Walikuwa wanatuambia pesa mfukoni, hawakutueleza ni mfuko wa nani. Imeanza kuonekana wazi sasa hizi pesa ambazo Wakenya wamelazimishwa kulipa zimeanza kuingia kwa mifuko ya watu binafsi. So these are issues. As the people's opposition, hatutanyamaza, tutaendelea kuongea, na hata rais akisema tusiongee juu yake, tunamwambia hakuna vile tunaweza ongea juu ya ushuru bila kuongea juu ya Zakayo. Sababu ni Zakayo ndio mtoza ushuru, ndio ametoza Wakenya huu ushuru. So Bwana Ruto, we will not stop talking about you. We must address the issues. All we can tell you is that we will remove this government through constitutional means. And the constitution provides for ways and means of removing a bad government. Na hii katiba ina tiba, tiba ambayo Wakenya wanalia shida zote walizonazo, katiba hii ina tiba, na sisi kama upinzani tutatumia katiba hii kutibu huu ugonjwa wa ufisadi na wizi na uporaji wa mali ya umma unaoendelea katika taifa hili. We will not keep quiet.